Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 27 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari kubwa inayopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema mke adaiwa kumuua mume nyumbani kwa mchepuko. Mke adaiwa kumuua mume wake nyumbani kwa mchepuko. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi, kurasa wa juu kabisa kwenye kurasa wa mbele. Lakini simulizi safari ya kisiasa ya JK na Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5, simulizi ya safari ya kisiasa ya JK na Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini vivuko Kigamboni tunasubiri maafa. Vivuko Kigamboni tunasubiri maafa. Bomu linaosubiri muda kulipuka na kuingiza nchi kwenye maafa. Kuzima mara kwa mara, kucheleweshwa matengenezo vyatia hofu watumiaji. Hapa ikionyeshwa ni kivuko cha Kigamboni, ikionyesha raia wakiwa wanakimbia, lakini inaonekana kuna bomu la masaa likisubiri kulipuka. Hiyo ni habari picha, ni lugha ya picha imetumika hapo, lakini ni ubovu wa vivuko ndio kinachozungumziwa. Hiyo ni ripoti maalum ndani ya vivuko Kigamboni tunasubiri maafa, na alama kubwa kabisa ya kuuliza. Lakini mnyukano wa Msigwa Sugu wa koleza joto Chadema. Mnyukano wa Msigwa Sugu wa koleza joto Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira. Linaanza na kurasa wa 3, serikali ya shauri wananchi kuhusu mikopo kausha damu. Serikali ya shauri wananchi kuhusu mikopo kausha damu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini ukurasa wa pili, uongozi wa Samia kuendelea kuibeba sekta binafsi. Uongozi wa Samia kuendelea kuibeba sekta binafsi. Lakini watu 7 wafa maji Katavi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, watu 7 wafa maji Katavi. Ni nini kimetokea? Basi gazeti lako la Majira lina habari kwa kina. Na kuna habari kubwa kwenye gazeti la Majira, Samia aipongeza kanisa Katoliki. Samia alipongeza kanisa Katoliki ni kwa juhudi zake za kuimarisha upatikanaji wa huduma. Asema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni Samia alipongeza kanisa Katoliki. Lakini NEMC yahimiza utunzaji wa uhifadhi wa mazingira. NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi wa mazingira. Na serikali yatoa maagizo 4 kwa Wizara ya Ardhi. Ni maagizo gani ndani ya Wizara ya Ardhi? Basi gazeti lako la Majira lina maagizo 4 kwa Wizara ya Ardhi. CCM yamshukia vikali Jussa, yataka ACT isitafute huruma. CCM yamshukia vikali Jussa, yataka ACT isitafute huruma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na kuachana gazeti la Majira, tuangazie Sauti ya Mara. Gazeti ya Sauti ya Mara linaanza na habari ukurasa wa pili, wanyama pori zaidi ya 2000 wanusurika mitegoni Serengeti. Wanyama pori zaidi ya 2000 wanusurika mitegoni Serengeti. Na ukurasa wa 4, wengi wanyatia majimbo Tarime kuelekea uchaguzi 2025. Wengi wanyatia majimbo Tarime kuelekea uchaguzi 2025. Lakini ukurasa wa 4, Profesa Muhongo auombea mkoa wa Mara viwanda. Profesa Muhongo auombea mkoa wa Mara viwanda. Na habari kubwa ni RC Mtambi ataka hifadhi ya Serengeti isichezewe. Huyo ni RC Mtambi ataka hifadhi ya Serengeti isichezewe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Na Ruwasa Mara yaingia Nyanungu kwa kishindo. Ruwasa Mara yaingia Nyanungu kwa kishindo. Mamia ya wananchi kupata maji ya bomba kwa mara ya kwanza tangu nchi ipate uhuru. Lakini diwani miradi uchochea ushindi wa CCM 2025. Serikali yatoa onyo kali kwa Intunda North Mara. Serikali yatoa onyo kali kwa Intunda North Mara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti ya Sauti ya Mara, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo. Ndani ya gazeti la Zanzibar Leo kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi aongoza kikao cha tume ya mipango.
Huyo ni rais wa Zanzibar Mwinyi aongoza kikao cha tume ya mipango. Kinana aipongeza UWT kuwapigania wanawake. Huo ni Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Kinana aupongeza. Lakini TRA ya waomba wajumbe BLW kuwa mabalozi wa kodi. TRA ya waomba wajumbe BLW kuwa mabalozi wa kodi. Lakini MCT yamlilia Jaji Mlai, yaelezea umahiri wake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa wa mbele. Na tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza Tanzania ya saini mkataba wa kihistoria na kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tanzania yaanza ya saini mkataba wa kihistoria kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na USAID Tanzania zaungana kutokomeza usugu vimelea vya dawa magonjwa zoonotiki. USAID Tanzania zaungana kutokomeza usugu wa vimelea vya dawa magonjwa ya zoonotiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi wa mazingira nyanda za juu kusini. NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi mazingira nyanda za juu kusini. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti la Wamachinga. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema mapya yaibuka wahamiaji Msomera. Hiyo ni gazeti la Wamachinga. Habari kubwa kabisa ni mapya yaibuka wahamiaji Msomera. Serikali yatoa maelekezo ya baina wanaokwenda kusalimia ndugu wanahamia kinyemela. Lakini wakazi karibuni 100,000 ndio watakaohamia, waandaliwa maeneo matatu. Waandaliwa maeneo matatu makubwa. Mpango ujenzi nyumba zaidi ya 5,000 mbioni kukamilika. Wakazi karibu 100,000 ndio watakaohamia, waandaliwa maeneo matatu makubwa, mpango ujenzi nyumba 5,000 mbioni kukamilika. Hayo ni mapya yaibuka wahamiaji Msomera. Wahamiaji Msomera wengi wajifanya waenda kutembelea ndugu, lakini ndio wanahamia mazima. Lakini Majaliwa, serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini. Huyu ni Kassim Majaliwa asema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na magazeti kwenye ukurasa wa mbele, sasa tuangazie kwenye michezo. Ndani kwenye magazeti ya michezo kurasa za nyuma, tunaanza na habari inayosema Azam ya shusha kifaa toka Colombia. Azam ya shusha kifaa toka Colombia, na hapa ikionyesha jezi imesajili mpaka 2028. Hivyo ni kifaa kipya kwa msimu mpya wa ligi. Lakini Morocco awatema Samatta na Job Taifa Stars. Kocha Morocco awatema Samatta na Jobu Taifa Stars. Huku Jobu akiendelea kutemwa ndani ya timu ya Taifa Stars na Samatta pia akiwemo. Hiyo ni habari inayosema Morocco awatema Samatta na Jobu Stars. Lakini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ashiriki uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ashiriki uzinduzi wa albamu ya Harmonize, na habari picha ikimuonesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisalimia na mwanamuziki nchini Tanzania Harmonize. Lakini Shime amuita Clara Luvanga Twiga Stars. Shime amuita Clara Luvanga Twiga Stars. Huyu ni mchezaji wa Al Nassr Saudi Arabia. Clara Luvanga aitwa Twiga Stars. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako gazeti kurasa za michezo kwenye gazeti la Wamachinga. Na tukiachana upande wa michezo kwenye gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaanza na habari inayosema paredi ya kibingwa Yanga si mchezo, yaiteka Msimbazi dakika 17. Lakini Hersi ajivunga kwa Aziz Ki. Hersi ajivunga kwa Aziz Ki, jiji limesimama. Hapo habari picha ikionyesha Gamondi akiwa amebeba kombe, lakini ni umati wa mashabiki wa timu ya Yanga wakiwa barabarani wakiwapokea wachezaji wao kwa kuchukua ubingwa na kusalimiana. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Lakini Feitoto apewa ufalme Azam. Feitoto apewa ufalme Azam. Lakini striker mpya Simba ambakiza Fredi. Striker mpya Simba ambakiza Fredi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Huko Moro gofu sasa kitawaka. Huko Moro gofu sasa kitawaka. Lakini kimataifa Kompany aanza na Grealish Bayern Munich. Kompany aanza na Grealish Bayern Munich. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Zanzibar Leo, ulimwengu wa michezo, sanaa ina mchango mkubwa kukuza uchumi. Huyo ni Dr. Samia asema sanaa ina mchango mkubwa kukuza uchumi. Lakini Wema ashauriwa kuipa umuhimu michezo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kimataifa, Guardiola amkingia kifua Erik ten Hag. Huyo ni Pep Guardiola amkingia kifua Erik ten Hag. Je, kombe la FA ndio mwisho wa Ten Hag? Hilo ni swali linajiuliza ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa wa michezo. Huko ni kibarua cha Ten Hag cha utanyasi, na watu wanauliza je, kombe la FA ndio mwisho wa Ten Hag? Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Za Sport ni Gamondi tulistahili ubingwa. Gazeti la Za Sport inasema huyo ni Gamondi atoa neno tulistahili ubingwa. Lakini Mgunda afunguka hesabu nafasi ya pili. Mgunda afunguka hesabu nafasi ya pili. Azam ya msajili kiungo mpya Mkolombia. Azam ya msajili kiungo mpya Mkolombia. Ubingwa FA wampa jeuri Ten Hag. Ubingwa FA wampa jeuri Ten Hag. Malindi Kundemba zaendelea kutupia roho PBZ. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako za Spoti kurasa za mbele. Lakini kwenye kurasa za gazeti la Sauti ya Mara kwenye michezo, kombe la FA ndio mwisho wa Ten Hag. Kombe la FA ndio mwisho wa Ten Hag. Lakini gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye michezo ni benki ya NBC yaikabidhi Yanga kombe la ubingwa, yaahidi maboresho zaidi. Coastal Union rasmi michuano ya Kafu. Benki ya NBC yaikabidhi Yanga kombe la ubingwa, yaahidi maboresho zaidi, na Coastal Union rasmi sasa michuano ya Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.